Mimi kiukweli familia ile mimi bado siko nayo sawa. Sijui umeelewa, mamake Latifa siko naye sawa. Latifa ndo kama hivyo amesema kwamba hawezi kukanyaga kwangu. Leo hii mimi nitoe mtu mzima miguu yangu niende kule nikitukanwa na utu uzima wangu, nikizalilishwa na utu uzima wangu huu. Kama wanamuona mtoto wanaweza kumtibia basi wakae naye wamtibie, si mtoto wao.
Sasa wanasema wewe ndio chanzo. Unaweza kukubali kuwa kweli mimi ndio chanzo?
Sasa kama mimi ndio nakubali ni mimi ndio chanzo. Sasa kama hicho chanzo, si ndio unatakiwa kwenda kutafutia solution kwenye kile chanzo? Sasa angekuja mimi ningejua jinsi gani ya kufanya. Mimi ni chanzo, sikatai.
Sasa
Basi tafuta hicho chanzo, nenda kakiangalie kiko wapi, kipelekee, mlete mtoto.
yetu kama kawaida bana, sisi ni kukuletea matukio mbalimbali yanayotendi sana mtaani, matukio ambayo yamezua gumzo mtaani. Sisi kazi yetu ni kukusogezea karibu. Leo bana, tuna tukio moja la yule mtoto wa Latifa, mjukuu wa Mama Hasani. Kwa kweli sisi mara mwisho tuliambiwa yule mtoto anaumwa na anaendelea vizuri, lakini kwa bahati mbaya ni mtoto ambaye saa hizi hali yake sio nzuri, hali yake sio nzuri. Inavyosemekana kuna vitu vinaota mwilini, vitu vinaota mwilini, na hayo yote yamesababishwa na baada ya yeye kutapikwa na hilo joka waliosema ni joka la Freemason. Sasa tupo na mhusika mkuu, tunamuita mhusika mkuu kwa sababu ni bibi yake na yule mtoto ambaye kwa kweli mwisho wa siku yeye inasemekana kuwa yeye ndiye aliyomchukua. Sasa leo tumekuja kupiga naye story, atueleze hizi habari zimekaa vipi, amezipokeaje na yeye anataka achukue hatua gani dhidi ya yule mtoto. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Mbona umekaa kinyonge sana, umepoa, una amani na mimi naamini kuna joto, lakini ulivyokaa mpaka inasikitisha. Kuna nini?
Nawaza ya kwangu tu mwanangu.
Umekaa kinyonge sana. Tushirikishe na sisi bana, tusiende kukuta umejining'iniza siku moja kumbe unasema una msongo wa mawazo.
Amna, unajua ukiitwa mtu mzima kuna mengi unakutana nayo.
Leo umepoa sana.
Niko vizuri tu mbona.
Mambo yanaenda lakini.
Kabisa, namshukuru Mungu.
Safi.
Safi kabisa.
Ushaanza kuzitumia zile najua saa hizi kidogo au bado?
Yaani tatizo lako wewe ni mbea. Hilo ndo shida. Yaani shida yako kubwa ni mbea.
Ila bado lakini.
We tulia tu bwana, tuongelee mengine.
Toa pole. Mambo mazuri hayataki haraka.
Mambo mazuri hayataki haraka. Na unaambiwa mtafutaji akosi.
Mimi nilijua saa hizi utakuwa na wapambe hapa. Wapambe watakuwepo nyumbani, nani watu Mama Hasani unaendeleaje? Nilijua watakuwepo wamejaa sana nyumbani. Watu.
Watakuja tu, ipo siku. Kwanza nitatafuta wale maadui zangu wote. Ndio hao wapambe zangu.
Sasa wale wanaweza kukumaliza, maana adui usimkaribishe zaidi ukanani, si unajua?
Hawezi.
Au ndio ile unatumia formula kwamba mchawi mkabidhi mwanao.
Hiyo hiyo.
Sasa Mama Hasani, sisi bana, kilichotuleta hapa ni juu ya sakata la mjukuu wako. Mjukuu wako anaumwa, tena anaumwa sana. Hizi habari umezipokea?
Kiukweli mimi kila jambo huwa naambiwaga wa mwisho. Ili swala la mjukuu wangu mimi kuumwa nimelipata muda tu, lakini sijaletewa mjukuu wangu nyumbani kuonyeshwa kwamba mjukuu wako anafanyeje, anaumwa. Kwa hiyo na mimi nimekaa kimya.
Kwamba umekaa kimya vipi? Unasubiri aletwe au na wewe baada ya kuzisikia hizo habari na umeamua tu kupotezea kwamba anyway ngoja pambane na hali zao?
Sasa kama wao wenyewe hawajaja kuniambia kwamba mjukuu wako anaumwa, mpaka amekuja kuniambia mwanangu kwamba mama mjukuu wako anaumwa. Na huyo mjukuu basi mleteni nyumbani ili nimuone anaumwa tatizo gani. Maana si unajua yule naye alitapikwa. Kwa hiyo labda anatatizwa kutokana na hivyo alivyotapikwa, labda kuna shida imetokea, ningejua jinsi gani ya kumsaidia. Lakini mjukuu hajaletwa nyumbani, mimi nifanyeje?
Yaani lengo lako ni kutaka mjukuu aje mwenyewe nyumbani, aletwe.
Sasa mimi nimfuate kule?
Anaumwa, anaumwa. Nilitarajia unaweza ukaenda kuwasalimia ukamuona mjukuu wako anaendeleaje, hujue namna gani ya kumsaidia.
Mimi kule siwezi kwenda. Wao kama wanaona mtoto anaumwa, wamlete kwa bibi yao.
Bibi wa mjukuu mmoja, Mama Hasani, Hizi taarifa za mjukuu wako kuumwa ulizipokea lini?
Nilipokea kwa mwanangu, ilikuwa majuzi ndo aliniambia. Akaniambia kwamba mama, mjukuu anaumwa. Nikamwambia anaumwa nini? Ametokewa sijui na mapele, sijui madonda. Nikamwambia sasa kwa nini usingekuja naye? Akaniambia mamake kasema hataki. Sasa mimi nifanyeje?
Yaani hataki. Yani baada ya wewe kuzipokea hizo taarifa, kwa nini usingeamka na kijana wako moja kwa moja kama kweli ni habari ambayo imekushtusha au uliona tu kawaida? Mimi nitarajia mtamka moja kwa moja wewe na Hasani mwende kule direct mkamuone yule mjukuu.
Mimi kiukweli familia ile mimi bado siko nayo sawa. Sijui umeelewa, mamake Latifa siko naye sawa. Latifa ndo kama hivyo amesema kwamba hawezi kukanyaga kwangu. Leo hii mimi nitoe mtu mzima miguu yangu niende kule nikitukanwa na utu uzima wangu, nikizalilishwa na utu uzima wangu huu. Kama wanamuona mtoto wanaweza kumtibia basi wakae naye wamtibie, si mtoto wao.
Sasa wanasema wewe ndio chanzo. Unaweza kukubali kuwa kweli mimi ndio chanzo?
Sasa kama mimi ndio nakubali ni mimi ndio chanzo. Sasa kama hicho chanzo, si ndio unatakiwa kwenda kutafutia solution kwenye kile chanzo? Sasa angekuja mimi ningejua jinsi gani ya kufanya. Mimi ni chanzo, sikatai.
Sasa
Basi tafuta hicho chanzo, nenda kakiangalie kiko wapi, kipelekee, mlete mtoto. Sasa mimi tatizo langu liko wapi? Au kosa langu mimi liko wapi?
kwanza hizi habari umezipokea too late, yani umechelewa sana. Ni mtoto ameanza kuugua siku nyingi sana. Labda uvumilivu umewashinda, wameamua wakujulishe. Wameshahangaika sana kutafuta madawa huku na kule, lakini wameshindwa. Sisi tukawashauri mumtafuteni Mama Hasani ndio mhusika mkuu aweze kuwasaidia. Sasa kama Mama Hasani ndio wewe na umezipokea habari, bado umeamua na wewe kukaza, hamuoni kuwa mnazidi kumtesa yule mtoto?
Mimi nimeonekana sina umuhimu. Mimi sawa ni mbaya, nimekubali kwamba mimi ni chanzo, nimekubali. Maanake sawa, kila kitu lazima kinidondokee mimi kutokana na mimi mwenyewe ndio leo yaanzisha haya mambo. Kwa hiyo wao kama wanaweza kumtibia huyo mtoto, mimi sawa. Kwa sababu hivi wewe mjukuu bibi yake unashindwa kumwambia mapema, unakuja kumwambia muda umeisha. Hiyo si dharau? Mtoto kashaumwa ndio kaona ngoja tukamwambie yule bibi kikongo.
Labda walijua utamalizia.
Mimi kama ningetaka kummalizia hata hapa nilipokaa na uwezo wa kummaliza.
Basi wewe ndio chanzo. Basi unaweza kuamini kwamba suluhisho lake inaweza likawa ni nini?
Suluhisho wamlete mtoto nyumbani. Sijui umeelewa? Mimi nitajua jinsi gani nitafanya na ule mtoto atapona. Lakini kama wataendelea kukaa naye, basi wanamuua mtoto wao wenyewe.
Sasa kuna watazamaji wanakusikiliza mpaka hivi sasa na wanatamani kujua Mama Hasani anasema nini juu ya huyu mtoto. Kwanza wewe unahisi tatizo limesababishwa na nini mpaka huyo mtoto kufikia hatua hiyo kuwa na hali mbaya kiasi hicho? Unavyohisi, unahisi tatizo limesababishwa na nini?
Tatizo litakuwa labda ni lile kukaa kwenye tumbo la lile joka kwa muda mrefu. Lakini pia sasa pamoja na hiyo wangemleta sasa ili mimi nijue jinsi gani ya kumsaidia.
Mbali na kumleta, umesema labda tatizo ni kukaa kule kwa muda mrefu. Tulimwona Hasani amekaa kwa muda mrefu zaidi kuliko yule mtoto. Kwa nini yeye Hasani ametoka akiwa salama kabisa na anaendelea kabisa na shughuli zake mpaka hivi sasa? Kwa nini yeye mjukuu wako ndiye amekuwa wa kuhangaika kuumwa kila siku?
Tatizo yeye sasa Hasani ni mkubwa, yule ni mdogo. Yule nani ngozi yake bado changa. Hasani yeye ni mtu mzima.
Kwa hiyo tuambie watazamaji nini sasa sababu kuu? Ni kweli hiyo ya kukaa huko tumboni au kuna sababu nyingine ambayo imejificha na hauwezi ukaisema?
Ndio maana nimekwambiaje, yule mtoto angekuja kwenye mikono yangu ningejua tatizo ni nini. Tunaweza tukaongea kwamba kutokana na alivyokuwa kwenye lile tumbo la joka, kumbe sio mtoto, labda akachezewa na watu wengine ili ionekane kwamba mimi ndo nimefanyeje, mimi ndo nimemchezea. Kwa sababu kuna wengi maadui, mimi nina maadui wengi, labda wamemchezea mtoto ili kesho na kesho kutwa nionekane mimi ni mbaya tena, ili waendelee kunichukia bila kosa lolote. Basi mleteni huyo mtoto ili nijue. Hawamleti, mimi nifanyeje? Kosa langu mimi liko wapi?
Okay, nje ya kusubiria na kulaumu wamlete mtoto, labda hawamechelewa kumleta mtoto. Wewe ni hatua zipi ambazo umezichukua baada ya mwanao Hasani kukuletea taarifa kuwa mama, mjukuu wako anaumwa sana? Kuna hatua zozote ambazo umezichukua?
Mimi siwezi kuchukua hatua zozote. Hatua kama ipi? Mimi kwenda kwao siendi. Kama wana shida na mtoto nani, kama wana shida ya yule mtoto atibiwe wamlete, kama hawataki basi.
Tunaelewa Hasani kila siku anaenda kwa yule mtoto kumsalimia kwa sababu ni mtoto wake wa kumzaa kabisa. Kama umeona haiwezekani, kwa nini usingechukua labda vitu mwambie bana Hasani, chukua hii dawa nenda nayo itamsaidia mwanao atakuwa vizuri. Kwa nini usifanye hivyo na kusubiria wamlete hapa nyumbani?
Dawa sio chumvi. Useme kila siku nampa huyu, nampa huyu, nampa huyu. Dawa zina masharti yake, na vile vile mtoto anatakiwa aje ni muangalie, inawezekana labda hata sio ugonjwa wa dawa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kama wanaendelea kukaa na mtoto, mimi siwakatazi kwa sababu ni dharau. Mimi Latifa ananidharau, hata huyo Hasani mwanangu pia vile vile naye ananidharau. Kwa sababu kama mtoto anaumwa, kwa nini usimchukue mtoto wako ukamleta? Si unamrudisha akishapata tiba. Sasa yeye anataka apelekeshwe na mwanamke, atajua mwenyewe.
Okay, kuna Latifa najua atakuwa anakusikiliza. Kuna watazamaji pia wanaweza kuwa wanakusikiliza mpaka hivi sasa. Unawaambia nini hawa watu wote kwa pamoja?
Mimi nawaambia tu wao, namwambia tu Latifa na huyo Hasani wangu mwanangu, wamlete mtoto nimwangalie mtoto, mbona atapona. Waache kusikiliza maneno ya watu. Hao watu baadaye sisi tutapatana, tutaishi vizuri, tutaelewana, baadaye wale watakuja kutucheka.
Okay, na watazamaji wanakusikiliza, neno moja kwao.
Mimi naambia tu nawapenda basi.
Unawapenda, unawaahidi nini kuhusu mtoto?
Mtoto atapona.
Na kama mtoto asipoletwa na Latifa, juhudi gani ambazo utakaweza kuchukua kuweza kumwokoa mtoto?
Itabidi niende kama bibi.
Basi hayo ni maneno ya mama Hasani juu ya issue ya huyu mtoto. Mtoto anaumwa, mtoto anaumwa sana. Sisi tutaendelea kujuza hali ya huyu mtoto na jitihada wanazozichukua, tutaendelea kuhabarisha na kujuza zaidi. Endelea kuwa pamoja nasi, asante.